Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi ombi langu kwenu vijana wenzangu, amesema mwenyekiti hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, zamani wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa wanateseka sana, na kielelezo cha kuteseka kilikuwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa mwanamama, mama ntilie, na mimi tulikuwa tunafanya shughuli hizi, tulipigwa virungu sana huko nyuma na wagambo. Ndio maana siku ile Rais Magufuli alikuwa anasema pale Jangwani, mwamini kipata urais mgambo atafute kazi ya kufanya. Wengine tuliona kama ndoto, tukikumbuka vile virungu ambavyo vilikuwa vinapigwa wakati huo, tunakimbizana na chupa na mawe. Lakini sote ni mashahidi, tumeona miaka mitano hii ambayo inaenda kuisha Rais Magufuli, hakuna mgambo wala hakuna mtu yeyote ambaye ana jeuri au ubavu wa kuionea au kumnyanyasa mtu yoyote mnyonge katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania. Nyinyi vijana wa CCM, haya ndiyo mambo ya kwenda kuyasema, kwa sababu ukiyasema kuna ushahidi, maana yuko mtu ananufaika na mambo haya. Yako maeneo yalikuwa yanaonekana ni maeneo ya watu wenye uwezo tu. Mtu ana eneo lake pale anafanya biashara, mfanya biashara mnyonge, maskini, akitaka katika kibanda pembeni apate riziki. Tajiri anapeleka hela aidha polisi au anapeleka kwa wale mgambo, kunakuja kunyanyaswa izifu vile. Kuna watu wana hati ya uraia ya hali ya juu na wengine wana hati ya uraia ya hali ya chini. Kupitia Rais Magufuli, heshima imerudi. Heshima imerudi mtaani, heshima imerudi serikalini. Zamani ukiingia ofisini, mtumishi anakuangalia vile kama nyanya mbichi. Anakuambia siku hizi mambo yale ambayo mtu anakuja ofisini anakuambia unanijua mimi? Hakuna hiyo habari. Kila mtu ana heshima na adabu. Nataka niwaambie heshima na adabu hii haikuja yenyewe, imeletwa na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo vijana wenzangu, baada ya mkutano huu wa leo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ni matumaini yangu mtatoka na maazimio ya kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila wilaya mnakuwa na program za kuyasema mazuri yaliyofanywa na rais wetu na serikali yetu ya awamu ya tano. Na hiyo sio kazi ya mtu mmoja, maana kuna shida pia ya ubinafsi. Hiyo kazi sio ya mtu mmoja. Tunataka tuone mwenyekiti wa mkoa anasema, mjumbe wa baraza anasema, mwenyekiti wa wilaya anasema, kamati ya utekelezaji mnasema. Yaani kwenye mitandao kuchafuke, kwenye media nyingine zote kuchafuke. Kila mtu akiamka anaona kituo cha afya, akigeuka huku anaona elimu bure, akija hapa anakuta mradi wa umeme, akija hapa anakuta maji. Yaani yale mazuri yaweze kusemwa na yaweze kuonekana, kwa sababu yapo, sio kitu cha kutengeneza, na yamefanyika kwa kiwango kikubwa. Lakini mwisho kabisa ni kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu na kushukuru sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Bahati nzuri mimi Makonda ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye harakati za vijana, tumepambana na vita mbalimbali. Tuliweza kuwa na uthubutu wa kusema yale ambayo nadhani vijana wa leo hamwezi kusema. Tumeweza kuipigania serikali yetu na chama chetu bila kupata chochote wala bila kutumwa na mtu yeyote. Tumeweza kuwasema hadharani wale wote ambao tulikuwa tunadhani kwamba walikuwa wanataka kutoa umoja kwenye chama chetu na nchi yetu. Tuliweza kutetea viongozi walioko madarakani kwa gharama yoyote, kwa sababu kazi yetu sisi wote tulioko hapa ndani ya chama na ndani ya serikali ni kumtetea na kumlinda Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ukimlinda rais, maana yake umeilinda Tanzania. Kwa nilikuwa nadhani na nyinyi vijana mna kazi ya kufanya. Na Rasi Makonda ametania hapa kidogo, ni kweli wakati anaoa shemeji yangu Maria aliolea kule Arusha, na kipindi hiko na mimi nilikuwa niko Arusha, na mimi nilipata bahati ya kuwa sehemu ya historia ya maisha yao ya ndoa.
Niwahakikishie kwamba mmepata mkuu wa mkoa mzalendo, pata mkuu wa mkoa mchapakazi, pata mkuu wa mkoa jasiri, nimepata mkuu wa mkoa ambaye kama mbwai na yuko mbwai, na mkuu wa mkoa ambaye mzigo lazima ufike hata kama punda atakufa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli vijana mnatakiwa mumlinde kwa gharama yoyote. Ni mtu ambaye amejitoa mhanga hata wa maisha yake. Nafahamu hata kipindi anapigana vita madawa ya kulevya haikuwa vita rahisi. Sio kwamba alikuwa na mtoto ameathirika na madawa ya kulevya, lakini alipigana kwa sababu alikuwa anajua na dhamana ya kupigana kama kiongozi. Kwa hiyo vijana wenzangu, msikubali kutumika. Maana kuna muda nilikuwa naangalia kwenye magrupu, naangalia kwenye mitandao, nasema hey, huyu naye ni CCM. Sasa mbona ameingia kwenye mtego tena wa wapinzani kumpiga ndugu yake? Ni imani yangu kwamba iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sisi wakuu wa mikoa tunamheshimu sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamheshimu kwa sababu tunajua mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mgumu. Kuishi Dar es Salaam peke yake ni kidato cha sita. Yaani hiyo umeenda shule, hujaenda shule, ukiishi tu hapa wewe tayari ni form 6. Kwa hiyo ukiongezea na kashule kidogo tu una PhD. Mkoa huu kila mtu anajua. Yaani ukianza hadithi moja tu yeye anakumalizia yote yaliyobaki. Alafu hayo mnayozungumza mlikuwa chumbani wawili tu, lakini yeye anayajua kuliko nyinyi mlioko ndani. Lakini hiyo ndio Dar es Salaam. Makelele hayo na maneno hayo yasiwakatishe tamaa na wala yasiharibu umoja wenu. Mimi nasema haya tena kwa uchungu kwa sababu na mimi ni kiongozi kwenye mkoa wa upinzani. Nafahamu namna ambavyo wana CCM wanajisahau. Wana CCM mimi nataka niwaambie, na hii nasema mchana kweupe, bila Rais Magufuli hii nyota inayong'ara ya CCM isingekuwepo. Heshima ya chama hiki, nuru ya chama hiki na mahaba ya watu waliokuwa nayo kwa chama hiki kwa sababu ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Huyu rais ni nuru, huyu rais ni mkombozi wa taifa letu na chama chetu. Tuendelee kumlinda, tuendelee kumpigania na tuendelee kumsemea. Nafahamu kuna watu wana lugha wanasema za demokrasia. Hivi wewe hata kama unataka demokrasia, kwa kazi aliyoifanya Rais Magufuli kwa miaka hii ambayo hata haijafika mitano, ambayo dunia nzima inakubali, hivi wewe unakwenda kuchukua fomu ili ugombee naye uonekane umefanya demokrasia? Huo ni uenda wazimu. Demokrasia sio kushindana tu na watu. Demokrasia ni pamoja na kukubali kwamba jamani, kila mtu ana haki ya kuchukua fomu, lakini kwa haya aliyefanya huyu mzee, mimi ngoja nisubiri kwanza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wanachama wenzetu wa CCM nchi nzima watampa nafasi rais wetu Daktari John Pombe Magufuli achukue fomu na apitishwe kwa kishindo kugombea urais bila kuwa na makando kando wala bila kuwa na upinzani wa aina yoyote. Wakati wake wa kikatiba ukishaisha huko mbeleni, sasa hiyo ni habari nyingine, lakini kwa sasa tunasema kama utaratibu uko wazi. System yetu ni miaka 10, miaka 5 hii amefanya kazi kubwa sana, na tunataka mitano mingine apate ili akafanye kazi nzuri zaidi ya ile aliyofanya kipindi hiki. Kwa mwenyekiti, mnisamehe nimesema sana kwa sababu hii ni fursa adimu, na nimesema kwa sababu mwaka huu nimeona rafiki yangu Busolo pale, najua mwaka huu pressure kidogo imepungua kwa sababu kipindi fulani nilikuwa kwenye baraza la vijana nikahudhuria, ilikuwa balaa kubwa. Naona siku hata ameninepa kidogo kwa sababu leo nimekuja kwa njia ya mkato, sio ile ambayo vijana wenyewe walisema sasa njoo.
Kwa hiyo katibu wa mkoa, nakushukuru pia kwa mwaliko, umenialika Dar es Salaam, lakini wengine msije mkamnunia katibu, amenialika tu kwa maana ya mwaliko wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo yale mambo mengine yale wakati wake bado, wala msije mkaanza kupata tabu kuanzia leo. Lakini mwenyekiti, pia nakushukuru sana kwa uongozi wako, kwa namna pia unavyomheshimu mkuu wako wa mkoa, kwa sababu wakati mwingine vijana wakiona mkuu wa mkoa ni kijana mwenzao wanataka kutunisha misuli. Sikio halijawahi kuzidi kichwa, kwa sababu ukishapewa hiyo heshima tayari wewe ni mzee. Kwa hiyo ni mlezi wa vijana wote waliopo kwenye mkoa uliopo. Kwa nakushukuru sana mwenyekiti kwa kulitambua hilo na kutoa ushirikiano kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa kufanya hivyo hata mambo yenu mengi yatakuwa ni mambo rahisi. Ndugu yangu mkuu wa mkoa, mimi nakutakia kila la heri kwenye kazi yako kubwa na kazi nzuri ambayo unaifanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na ni imani yangu kwamba namna ulivyopigana na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, namna ulivyokuwa mbunge wa majimbo yote, kwa sababu unajua sisi tulioko mikoani kule, of course na sasa hivi Dar es Salaam pia ni mkoa, kwa tunaangalia ukitaka kujenga hospitali ya wilaya ya Ubungo unakuta mkuu wa mkoa yuko pale. Mahali fulani kuna barabara sijui Kawe, unakuta mkuu wa mkoa yuko pale. Wananchi wana shida sijui kwenye jimbo la Kibamba, unakuta mkuu wa mkoa yuko pale. Si kuna changamoto za umeme Kigamboni, unakuta mkuu wa mkoa yuko pale. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kwa kufanya kazi huko lazima unapata maadui, kwa sababu kuna wengine wanakuona unapiga miguu yote. Sasa wanasema do, huyu jamaa sasa wananchi hawajampa dhamana, anahangaika nao, wakimpa sio tagalagala kabisa huyu. Kwa hiyo uadui mwingine unatokana na namna ambavyo unachapa kazi. Uadui mwingine unatokana na namna ambavyo unahangaika na shida na changamoto za watu. Uadui wa namna hiyo huwa hauna madhara, kwa sababu wale unaohangaikia wanaona, na ipo siku watajibu kwa vitendo, na siku hizo sio nyingi. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.